Tumeletewa maafisa wa kitengo cha sheria watakaosaidia kutoa ushauri wa kisheria kwenye masuala yanayohusika na ukatili wa kijinsia, na hasa kwa kuzingatia kwamba huko nyuma watu wanafanyiwa vitendo vya ukatili, lakini kwa sababu hana uwezo wa kumweka mwanasheria, hana uwezo wa kujieleza mahakamani, hana uwezo wa kupambana, matokeo yake kesi inakosa nguvu na huyu mhalifu anarudi nyumbani. Sasa Mheshimiwa Rais, kwa kutambua changamoto ya ukatili wa kijinsia katika taifa letu, ameamua kutafuta fedha na amezitenga, ameajiri wafanyakazi, amewaleta katika kila halmashauri, na huu ni mwanzo. Dhamira yake aliyonayo Mheshimiwa Rais ni kufanya kama alivyofanya kuleta wale waratibu wa polisi katika ngazi za kata. Anatamani kuona kila dawati la kijinsia katika ngazi ya kata tunakuwa na mshauri mtaalamu wa masuala ya sheria, ili wale wakina mama wanyonge, ili wale wakina baba wanyonge, ili ile jamii ya wanyonge ambao wamekuwa hawana pa kwenda, hawana mahala pa kushauriwa vizuri, ili kesi ziende vizuri na kupata haki yao, waweze kutendewa haki.
Makosa ya unyanyasaji wa kijinsia yalikuwa 1140, na mwaka huu hadi tarehe inapoongea matukio ya ukatili wa kijinsia ambayo yameripotiwa ni matukio 1118 na makosa 22, yani matukio 22 ya ukatili wa kijinsia na watoto yamepungua. Hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kutokana na elimu inayotolewa na dawati la jinsia na watoto, lakini na mpango wa mkaguzi wa kata katika kuelimisha jamii, katika kuishirikisha jamii ili kupunguza matukio. Changamoto ambazo tunakutana nazo ni kwamba kesi nyingi za ukatili wa kijinsia wakati mwingine hazipati mafanikio, na hii imesababishwa na kutokana na watuhumiwa na waathirika ambao wamekuwa na utaratibu wa kwenda kumaliza matukio haya nje badala ya kuyafikisha katika jeshi la polisi ili yaweze kuchukuliwa hatua. Unakuta matukio kama ya ubakaji, unakuta matukio kama ya ulawiti, watu wanasita, watu wanaamua kuyamaliza kule majumbani. Kufanya hivyo, nichukue nafasi hii kuwaeleza wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kwamba tunakuwa tumelea ukatili, tunasababisha ongezeko la ukatili, lakini tunakuwa tumeshiriki kwa njia moja au nyingine kutokutimiza wajibu wetu ambao ni wa kuzuia makosa ya kijinai.
Maoni yangu kwa serikali ni kuweza kutilia nguvu kubwa katika kuwekeza kwa wasichana, kwa sababu wasichana ni watu ambao wanaonekana kwamba hawawezi, lakini wakipewa nafasi wanaweza. Ninachotaka kuiambia serikali iweze kuwasikiliza wasichana na kuwapatia nafasi na fursa mbalimbali katika ngazi mbalimbali za serikali, ili tuweze kuonesha nguvu yetu na kutokomeza ukatili wa kijinsia.